Kwanza tunashukuru tumeweza kushinda game ya leo na ndio ilikuwa target yetu. Japokuwa nasema kwamba tulijua kwamba mechi itakuwa rahisi. Ukiangalia timu za Zanzibar katika mashindano yao waga ni timu ambazo ni ngumu, na hata ukiangalia kuna mechi mbili zilizopita kidogo maisha kuonyesha ugumu zaidi, lakini yote kwa yote ni wasifu vijana ambao wameweza kupata matokeo haya. Lakini tunaelekea kesho kwenye mechi na Mtibwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Nafikiri kama mna kumbukumbu, msimu uliopita katika mashindano kama haya tuliweza kupoteza katika fainali dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kukubali kurudia makosa, tutajitahidi tujipange, tuhakikishe tunapata game katika mchezo wa kesho. Nafikiri tumekuja wachezaji hao ni wana injury baada ya game zilizopita. Nafikiri nasubiria ripoti ya daktari niweze kuona wanaendeleaje. Kama atakuwa kwa tayari basi nafikiri anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa katika kikosi cha kesho. Nashukuru.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza Simba Sports Club kwa kuweza kuibuka ushindi katika mechi ya leo, na kweli wamedhihirisha kwamba wamechupa hatua makundi kwenda katika Champions League ya Afrika. Hongera sana coach na timu nzima kwa Simba. Kilichotufanya ambacho tusababisha kupoteza mchezo huu kipindi cha pili ni makosa ya kiufundi kwa wachezaji wangu ambao walinzi walikosa katika msingi wa ulinzi wa umakini, ile concentration ilikuwa haipo. Tumefungwa very silly goal. Goli la kusawazisha alikuwa goli gumu, goli jepesi sana, na hata goli la tatu ndio kufungwa alikuwa goli gumu sana. Ni magoli ambayo yamepitia katika cross side. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba wachezaji walikosa makini katika ulinzi. Lakini nashukuru kwamba mchezo tumeonyesha kwamba Zanzibar hususan Pemba na Unguja tuna vipaji. Mimi kikosi changu sijawekeza hata bilioni hata 300,000, lakini kikosi cha Simba ambacho nashindana nacho wamewekeza bilioni 20. Kwa hiyo ni kudhihirisha ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Wameinvite wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Sisi ni wachezaji wa kisiwa cha Pemba tu, na wengi kati yao, baadhi yao wanatoka Central League. Kwa mara ya kwanza ni mechi yao ya historia kucheza timu kubwa Tanzania na Afrika kama Simba ambayo ni champion katika nchi ya Tanzania bara, na wanaenda katika hatua kubwa ya mashindano katika bara la Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi matokeo haya yametuimarisha. Hatuyafurahii kama matokeo, lakini yametupa motisha fulani kwamba kuonesha kwamba tunaweza. Na mimi nilikuwa nataka kuwadhihirishia Simba kweli kwamba Zanzibar tuna vipaji. Shida yangu ilikuwa hata wepo mzungu leo ilikuwa lazima asimame kwenye benchi, kwa sababu nilidhamiria dakika 45 nimnyanyue Matola asiwe na utulivu katika benchi, na nilifanikiwa. Kwa hiyo nashukuru kwa matokeo haya.
Na labda mipango sasa chipukizi katika michezo ijayo ikoje?
Sisi mipango yetu ni kwamba tunaelekea nyumbani kisiwani Pemba kuweza kuendeleza wa vijana katika maendelezo wa ligi kuu kanda ya Pemba. Kwa hiyo haya mashindano ya Mapinduzi Cup kwetu sisi yanatumotivate kwa vijana wetu, yanatuweka tayari kwa ajili ya mashindano. Naamini kwamba tunaweza kufanya vizuri wakati tumepata mechi ambazo nadhani katika timu za Zanzibar nyingine wenzetu hawakupata mechi hizi zaidi ya Sena Jamhuri. Sisi tumepata vigogo kutoka Tanzania bara. Unashindana na Mtibwa, unashindana na Simba, unashindana na Azam. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa utayari katika mwendelezo wa ligi kuu kanda ya Zanzibar kwa Pemba.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni. Tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.